Mradi huu wa kuleta amani mashuleni ni mradi mzuri kabisa ambao unaenda kuwajengea vijana wetu amani na jamii nzima inayotuzunguka na hatimaye tuweze kupata matunda yale yanayotarajiwa kwa wanafunzi wetu na jamii kwa ujumla. Pia kama wazazi na kama jamii tunapaswa kuwalinda vijana wetu na watoto dhidi ya madawa ya kulevya na tuweze kujenga amani kwa pamoja katika jamii yetu ya Kitanzania. Shukrani kwa dhati kwa taasisi ya Gift of Hope kwa kutuletea mradi huu, na tunaomba sana inapowezekana mara kwa mara wakati mwingine wao wanatutembelea ili tuweze kupata mafunzo kwa vijana wetu hawa.
Kusipokuwa na amani, hauwezi ukakaa wewe hapo leo ukasoma, si ndio? Amani ndio msingi wa kila. Kwa hiyo nyinyi kama vijana wa Kitanzania mnapaswa kujua na kutambua thamani yenu. Nyinyi ni vijana wa taifa la kesho, si ndio? Taifa la kesho si ndio vijana eh? Na kijana ndo wewe, wewe kesho ndo rais, wewe kesho ndo mbunge, wewe kesho ndo waziri. Kunatakiwa uitambue ndoto yako ya ujana, si ndio? Eh? Utambue kwamba amani ndio msingi wa wewe kukaa leo hapa shuleni ukasoma, si ndio? Eh? Lazima tuitambue amani ya nchi yetu. Kwa hiyo nchi yetu inatambua vijana ambao ndo walinzi wa taifa lao, na mkumbuke kwamba nyinyi ndio vijana pekee mliobahatika kuzaliwa katika taifa lenye amani ya tunu na tunu kubwa na hazina kubwa ambayo ni taifa la Tanzania.
Kwa majina naitwa Teresia Alfani Songoro, nasoma shule ya Chumbageni Sekondari, nasoma form 2E. Leo nimejifunza kuhusiana na matumizi ya madawa ya kulevya. Dawa za kulevya sio nzuri katika afya yetu na mwili wetu. Dawa za kulevya zinasababisha athari za mwili na kiakili pia. Kwa hiyo tunatakiwa tuache kutumia dawa za kulevya na pia tunatakiwa tuache kwenda kununua sigara, pombe kwa ajili ya watu wengine. Na pia tukiagizwa na watu wengine kuhusiana na pombe au sigara tukatae kabisa na tuwaonye kuwa kwamba matumizi ya pombe na sigara sio nzuri kwa afya zao.
Kwa majina naitwa Idi Sali Ramadhani, nasoma sekondari Chumbageni form 1F. Leo nimejifunza kuhusu madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yanaathiri afya, akili, kimwili na kiafya. Usitumie dawa bila kwenda hospitalini. Ukitumia dawa bila kwenda hospitalini zitakuathiri kimwili na kiakili.